Ya, ilikuwa ni mechi nzuri. Ukitazama timu zote ni timu za ushindani. Simba inaongoza ligi, lakini Prison nayo iko mbali, iko nafasi ya 4 na ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha ushindani mkubwa sana msimu huu. Kwa hiyo game tuliyoitegemea ilikuwepo, na unaweza ukaangalia ni uwezo binafsi wa Emmanuel OKWI pamoja na John BOCCO ndio umelazimisha matokeo kwenye mechi hii. Japokuwa Simba alitawala mchezo kwa kiwango kikubwa, lakini Prison walikuwa wanakaba vizuri, hesabu zao chache zilipotea kwenye bao la pili. Bao la kwanza tutamsifu BOCCO kwa kujitoa, kwa sababu ukiangalia hata namna alivyopiga kichwa ilikuwa ni hali ya kujitoa zaidi. Bao la pili tunaweza tukasema kidogo hesabu zao zilipotea kwenye kukaba. Kwa hiyo tunaipongeza timu Simba, inacheza vizuri. Aina ya soka lao tangu wameanza msimu mpaka sasa hivi limekuwa likiongezeka na ufanisi wao umekuwa ni mkubwa mchezo kuelekea mchezo. Wanaonyesha kweli wana kiu ya kushindania ubingwa kwa msimu huu. Lakini tukizungumza kwa maana ya msimu mzima, ushindani ulikuwa mkubwa. Hali imebadilika tu kidogo hizi mechi, ratiba kubadilika, Yanga kuwa na mechi za kimataifa na Simba naye kucheza mechi, kuendelea na mechi zake. Kwa hiyo tofauti ya pointi imeonekana ni kubwa sana kwa sababu timu moja imecheza mechi nyingi kuliko mwingine. Kwa hiyo ushindani unaonekana kama namna unapotea, lakini bahati nzuri au bahati mbaya Simba anashinda mechi zake. Kwa hiyo Yanga naye ana kazi kubwa kama atashinda mechi zake zote isipokuwa ikiwemo ya ambayo watakutana wao wenyewe, gap la point linaweza kupungua hadi pointi 2. Kwa hiyo si tofauti kubwa sana, tofauti inawekwa na idadi ya mechi ambazo wamezicheza. Kwa hiyo bado Yanga wana nafasi, wao wanatakiwa waombe Simba kama ataenda kukwama huku mbeleni, lakini kama wao watashindwa kucheza mechi zao vizuri, bingwa anaweza akapatikana mapema zaidi.